Kutengeneza hawa vijana kwa ajili ya kuuza kwenye masoko ya kimataifa. Kwa hiyo sisi kama club tuna mkakati mzuri, na ukisikia federation sasa inaanza kuweka ligi ambayo inakwenda kuwa home and away, itaongeza uwezo mkubwa wa wachezaji kuwa na game time au tournament ambazo zinaeleweka, na eventually wata improve kwenye uwezo wao. Tumeshuhudia jana Young Africans inaweza kumpa nafasi katika starting 11 Clemence. Ni jambo ambalo katika hali ya kawaida watu wanaweza wasio wanalitarajia, lakini ukiangalia Clemence amefanya vizuri kwenye mashindano ya under 20 akiwa top scorer, na baada ya hapo tuliona kipaji chake tukamleta sasa akawa na train na senior team. Kwa hiyo amepata nafasi ya kutrain na senior team kwa muda mrefu na kupata nafasi pia ya kushiriki kwenye mechi za kirafiki. Mpaka jana anaaminiwa, haikuwa tu imetokea from nowhere, kulikuwa kuna development ya Clemence ambayo iliwekwa kwake. Kwa hiyo niseme tu kwamba vijana wetu hawa wadogo tukiwaamini wanaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Tazama ushindi wa jana wa Young Africans, 3 points zimekuwa zimechangiwa na goli ambalo limefunga Clemence na ndo goli pekee la mchezo. Kwa hiyo amedonate dakika, I mean, points 3 katika mchezo wa jana ambao ulikuwa ni muhimu sana.